Alama Media.
Ni Jumapili nyingine ambayo niko hapa katika kanisa hili ambalo watu wengi hukusanyika kila Jumapili kwa ajili ya kumtafuta Bwana, na hapa wanaita Lango au House of Prayer. Wiki iliyopita pia tulikuwa hapa, lakini leo kilichotuleta ni namna ambavyo maoni ya wapenzi wa watazamaji wametamani kupata mwendelezo wa ibada hizi ambazo kimsingi zinaendelea hapa kanisani kila Jumapili.
Tungeanza na Bishop
Leo ninaanza na Bishop mwenyewe, Bishop Mwakabenga, ambaye kimsingi ndiye amehudumu katika ibada hii ya leo. Yeye atatuambia namna ambavyo amekuwa akiandaa masomo haya katika mfululizo unaoleta tija kweli kweli. Na niko naye karibu hapa, lakini anateta jambo na moja kati ya mama, nadhani bila shaka atakuwa ni moja kati ya wazee wa kanisa hawa. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, ubarikiwe kamanda.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Naam, mimi naendelea vizuri kwa maombi ambayo mnaendelea, bila shaka nitakuwa si jambo tu.
Unaendeleaje? Barikiwe sana, nimefurahi kukuona.
Amina, amina.
Asante sana.
Naam, wiki iliyopita ulikuwa na somo ambalo umelifundisha kwa mapana sana kuhusiana na uungu wa Yesu, lakini leo umefundisha somo jingine kabambe kweli kweli.
Sawa kabisa. Ndio.
Kwa maombi ya wapenzi watazamaji wetu, imenilazimu kufika kwa mara nyingine kanisani hapa na kujua inayojiri na kuendelea. Lakini moja ya vitu ambavyo tunataka kufahamu sisi kama Alama Media, lakini pia watazamaji wa Alama Media pamoja na TV yako ambayo iko hapa kanisani ya Lango TV, tunataka kufahamu kwa nini somo la leo limekuwa hoti namna hii, kwa sababu umefundisha juu ya wokovu, lakini ni namna ambavyo umefundisha imekuwa ni tofauti zaidi na tulivyozoea.
Asante sana. Nafikiri nilikuwa nawiwa kufundisha somo hili kutokana na kwamba watu wengi hawaelewi maana ya wokovu na kwamba Yesu wanamuhubiri na wengine wanamsikia, lakini hawajui hasa lengo la Yesu kuja hapa duniani. Na nilikuwa nafundisha kwamba watu wajue Yesu alikuja hapa duniani akiwa analenga kuwaokoa binadamu, kwa maana ya kwamba awe ni binadamu mwenye uwezo awe asiye na uwezo, Yesu ana shida naye. Na ndio maana leo nilikuwa nafundisha habari za mtu mmoja tajiri ambaye Biblia imemsema alikuwa ni mtu mkubwa, mtu maarufu, lakini fikia mahali huyu tajiri anasema nataka kumuona Yesu. Sasa kwa nini tajiri anataka kumuona Yesu? Ndio kitu nilikuwa nataka nifundishe hasa waumini wajue kwamba Yesu ni wa muhimu katika maisha yao, na kwamba wakibweteka, wakijisahau, kuna watu wanamhitaji, kuna watu wanamtaka katika maisha yao, pamoja na kuwa na mapesa na kuwa na kila kitu, lakini kuna watu wanamtaka Yesu kwenye maisha yao.
Lakini kuna kitu kinanishangaza hapa, na nadhani kama sitokuhoji swali hili nitaondoka na ukakasi. Umehubiri juu ya tajiri mmoja, mtu mwenye heshima zake, ambaye yeye mwenyewe alimtaka Yesu.
Ndiyo. Naam.
Lakini mahali fulani kwenye Biblia wanasema ni vigumu kwa ngamia tajiri kuona ufalme wa Mungu, ni sawa na ngamia kupenya katika tundu la sindano.
Eha. Naam.
Hii imekaaje?
Asante. Haya maandiko ni Yesu mwenyewe alisema kwamba ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Ni rahisi sana ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme ule. Lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Ni kweli kwamba tajiri kutokana na vitu vinavyomzunguka muda fulani hawezi kuwa na uhitaji wa kitu chochote. Wako matajiri wengine anasema mimi Mungu atanisaidia nini? Nina pesa, nina kila kitu, nina maisha yangu. Ndio maana Yesu alisema ni vigumu sana tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Yesu alitoa mfano huu baada ya kuona kuna mtu mmoja alimwambia Bwana Yesu, yani pasa nifanye nini ili nikaingie katika ule ufalme? Yesu akamwambia kauze ulivyo navyo, kawapatie maskini kisha unifuate. Yule jamaa akasema, kama ni hivyo achana mambo ya ufalme, nikauze vitu vyangu alafu nikufuate wewe. Ndio maana Yesu akasema ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu matajiri wengi Mungu wao ni mali, ingawa sio wote. Lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Tumemwona Yesu amemuokoa Zakayo, alikuwa tajiri na aliokoa wengi matajiri. Kwa hiyo Yesu ni rafiki wa matajiri na maskini pia.
Usichoke kuendelea kufuatilia zaidi katika kipindi hiki cha mahojiano ambayo kimsingi yanafanywa ana kwa ana baina ya mtumishi wa Mungu ambaye amehudumu siku hiyo, lakini pia tunafanya mahojiano haya kwa watu wengine waliohudhuria ibada hiyo. Nimeuliza swali hili makusudi kabisa, nilikuwa najua inawezekana kabisa moja kati ya comment ambazo zitarundikana huko chini ni pamoja na swala hili.
Yeah.
Yesu wakati anasema neno lile ulikuwa ni mfano wenye maana sana na kulikuwa na sababu. Kwa hawa wataalamu wa mambo ya theology na Biblia, wao wanayo namna ya ufafanuzi kuhusiana na mambo haya, na kama alivyodokeza tu, kwa kupata haya na mengine mengi, endelea kufuatilia Alama Media, lakini pia Lango TV kutoka hapa hapa kanisani. Leo ninatamani kusema mengi na mtumishi wa Mungu, lakini ameahidi atakuja studio na tutazungumza mambo mengi na atajimwaga huko. Basi kwa muktadha huo ninakukaribisha katika vipindi vyetu vinavyoendelea, kwa sababu usipofanya hivyo utakosa. Kwa muhimu sana ninakushauri uweze kuingia kwenye YouTube yako na kusub pale, lakini turn on notification kwa ajili ya kupata mfululizo wa vipindi vyetu kadha wa kadha. Nikiwa nakaribia kabisa kuagana na mtumishi wa Mungu hapa, nadhani anayo muhimu ya kusema kabla ya kusema goodbye na kwaheri. Na ulikuwa una lipi ambalo pengine ungekandamiza au kuongeza katika yale machache uliyokwisha kuyasema?
Kwa kifupi ni kwamba tunawatakia utazamaji mzuri watazamaji, kama alivyosema kamanda wangu hapa kwamba wajitahidi kuangalia Alama Media, watapata vitu vingi zaidi ya hivi tunavyozungumza hapa.
Alama Media.
Niwakaribishe sana, sisi tunawapenda na tupo kwa ajili ya kuwahudumia watu. Mbarikiwe sana.
Kwa wale ambao hawajawahi kufika kabisa hapa kanisani, labda kwa mawasiliano yako ya moja kwa moja na location yako.
Okay. Asante. Nashukuru. Kwa wale ambao hawajawahi kufika hapa kanisani, unaweza kutupata kwa Lango TV, tupo YouTube, Facebook, TikTok na Facebook, lakini Instagram tupo pia. Lakini kwa wale ambao wengine hawajaniona pengine kwenye vipindi vingine, mimi naitwa Bishop Fry Elia Mwakabenga, napatikana katika mji mdogo wa Tunduma, mkoa wa Songwe. Lakini kwa namba yangu ya simu ukitaka pia kuwasiliana na mimi kwa msaada zaidi kwa mambo ya rohoni, pia kwa ushauri. Sisi tunawashauri watu mambo ya rohoni na ya kimwili pia, kwa sababu mambo ya rohoni hayaendi peke yake. Mambo ya rohoni yanaenda pamoja na mambo ya mwilini. Sione mimi niko hapa nazungumza mambo ya rohoni na nini, lakini nazungumzia pia mambo ya mwilini. Pia mimi ni mtu ambaye nashughulika pia na mambo ya uchumi. Mimi ni mkulima mkubwa katika mkoa wa Songwe, mimi nashika namba ya kwanza. Ukisikia mkulima bora katika mkoa wa Songwe, basi mimi namba ya moja. Lakini katika nyanda za juu kusini mikoa 7, mimi nashika namba ya pili. Kwa hiyo tunatimiza maandiko, tunahubiri pia tunafanya kazi ili Mungu abariki kazi ya mikono yetu. Kwa hiyo tunayo mambo mengi ya kuwashauri watu ili waweze kutoboa maisha yao yawe mazuri. Lakini pia ujumbe wangu wa mwisho, Biblia inasema kama ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Ukubali na kutii kitu gani? Maagizo ya Mwenyezi Mungu. Barikiwa sana bwana.
Asante sana, ingawa sijasikia namba yako, huenda ndio.
Aha. Mambo yamekuwa mengi. Namba yangu ya simu ni 0752 19 42 59. Hii namba inapatikana masaa 24.
Na ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, na mimi nitakuwa pamoja nawe, na usisahau kuniombea katika maombi yako ya kila siku.
Asante kamanda. Barikiwa. Ni wajibu wetu kuwaombea. Asante sana.
Asante sana. Naam, alikuwa ni Bishop huyo Mwakabenga ambaye kimsingi ndiye aliyehudumu leo hapa kanisani. Kulikuwa na mambo makubwa sana kuhusiana na mada ya leo. Leo alifundisha kuhusiana na jambo jipya kabisa, namna ambavyo watu wanapaswa kutambua wokovu. Lakini wokovu ni neno ambalo umelisikia mara nyingi sana katika maisha yako, lakini kumbe kuna namna ambavyo unahitaji kuelewa zaidi. Biblia kila siku ni ngeni na unahitaji kujifunza. Kwa hiyo tulikuwa hapa na tulikuwa tunaendelea kupata mawili matatu kutoka kwa mtumishi wa Mungu, na yeye mwenyewe kwa kinywa chake amekazia kwa kusema hata ungekuwa tajiri kiasi gani, pasipo Yesu wewe ni bure. Naam, ninaye dada mwingine hapa ambaye kimsingi tulikuwa pamoja katika mazungumzo yaliyopita. Hatukuwahi kuwa na mtu kama huyu. Sura yangu ni ngeni kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naam, wewe ni mwenyeji katika kanisa hili au ni mgeni?
Ndiyo, mimi mwenyewe naitwa Lydia Adamson Simiyu.
Unaitwa nani? Siku ya leo umejifunza kitu gani hasa kikubwa?
Siku ya leo nimejifunza neno linasema kwamba
Ni habari za mtu yule tajiri ambaye yeye mwenyewe alimtaka Yesu katika maisha yake,
nimejifunza habari za Zakayo.
Zakayo huyo.
Ndiyo.
Una lipi la kuwaambia ambao bado wanauchukulia wokovu kama kitu cha kawaida kwenye maisha yao?
Nawaambia ambao wanauchukulia wokovu kama sio kitu cha kawaida maishani mwao, mimi nauchukulia wokovu kama maisha ni kitu kizuri katikati ya maisha yangu, kwa sababu Alikonitoa Furaha Elia Mwakabenga ni mbali sana. Nilikuwa naumwa vibaya mno, lakini namshukuru Mungu nilipokuja katika kanisa hili nimepata uponyaji.
Aha, umepata uponyaji. Ulikuwa na changamoto gani mapema kabla ya sasa?
Mapema kabisa nilikuwa naumwa homa za mara kwa mara, mara napoteza fahamu, lakini nilipojua kwamba kwa mwaka 2006 ndio niliopata wokovu mpaka leo nimesimama, lakini namshukuru Mungu aliyenipa wokovu mpaka leo ni mzima.
Unapitia magumu gani katika kuishi huo wokovu wako?
Hapana, ni magumu sina, ni wokovu ambao unimpata raha kiasi ya kwamba nilikuwa napata shida miaka yote niliyokaa katika ndoa, miaka 20 nilikuwa sijawahi pata unafuu aina yoyote ile, lakini namshukuru Mungu nilipokutana na huyu mtumishi wa Mungu alivyoniombea mpaka leo mimi ni mzima.
Wewe ni mzima. Na madam anamaliza kwa kusema yeye ni mzima. Alikuwa ni mtu aliyegubikwa na mateso mengi, lakini baada ya kuja na kuhudhuria kliniki ya maombi katika kanisa hili, sasa anaendelea vizuri. Na mimi ninayo furaha sana kuagana naye nikiwa hapa kanisani, lakini bila shaka ataendelea kudumu katika wokovu kwa sababu amesema hakuna kikubwa ambacho kinamkwamisha katika kutimiza wokovu isipokuwa anapata raha tu. Jamani, wokovu ni raha kweli kweli. Asante sana, na wakati mwingine tukionana basi tutazungumza yaliyo mengi. Hata niendelee kusema na watu wawili watatu. Nadhani watu wengi wameshaondoka eneo hili, lakini tumalizie kwa kusema na watu wawili watatu hivi haya ambayo pengine yangefaa zaidi, nadhani ingekuwa vizuri kabisa. Habari yako dada? Umevaa t-shirt hii imeandikwa Lango TV. Wewe ni mhudumu wa Lango TV? Wow, umeokoka wewe?
Nimeokoka na nampenda Yesu.
Hakika.
Hakika.
Somo la leo kutoka kwa baba yetu Mwakabenga limekugusa katika namna gani kwenye maisha yako?
Yaani limenigusa kwa viwango vikubwa sana. Nimemuelewa na nimepata amani, kiukweli limenijenga. Kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya katika mwili wangu. Lakini niliposikia neno la Mungu, nimepata amani, nimefarijika na nimepona.
Nimeona maajabu makubwa leo hapa kanisani, si tu mapepo kulipuka, lakini kuna watu wamenusurika vifo hapa.
Ndio, hapa uponyaji upo. Hapa hafi mtu, ila anapona mtu.
Ni maneno yake dada huyo, anasema hapa hafi mtu bali anapona mtu. Kwa taarifa yako mpenzi mtazamaji, hapa pana kliniki ya maombi. Kuna kliniki ya maombi ambayo ndani yake imebeba uponyaji wa kutisha. Mambo yanayotokea hapa kanisani sijawahi kuona. Nafikiri tusiwe wazungumzaji wa mambo mengi sana, bali tuwakaribishe muweze kufika hapa kanisani na muweze kujionea kwa macho yenu wenyewe. Una lipi labda la kuambia wewe ukiwa kama mtu unayesali hapa, lakini pia ni mtendakazi katika eneo hili la Lango TV?
Nawakaribisha watu wote katika ibada zetu. Hapa kuna uponyaji, uponyaji ni haki yako. Mimi ni mhudumu wa Lango TV. Na kukumbusha wewe uliye mbali, unaweza ukafungua ukasubscribe kwenye mitandao ya kijamii, unaandika Lango TV, unatupata live kila Jumapili na Jumatano, ibada za Jumatano unatupata pia. Kwa hiyo nawakaribisha wote wale wenye wagonjwa na wale wanaosumbuliwa.
Alama